Nataka tuangalie uponyaji na afya katika miili zetu. Utapokeaje uponyaji na utakuwaje na afya mzuri katika maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie Mithali, kitabu cha Mithali hapa, Mithali 18:21 inasema nini? Mithali 18 mstari mdogo wa 21 inasema, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Unapotamka kitu, kumbuka ya kwamba unapolaani, ulimi uko na mamlaka ama ulimi uko na uwezo wa kulaani. Bwana Yesu asifiwe. Na ulimi uko na uwezo wa kubariki. So Biblia inasema hapa ya kwamba mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Wewe ama ulimi wako ndio unaweza tamka mauti katika maisha yako, na vile vile ulimi wako ndio unaweza tamka uzima katika maisha yako. So unapoanza kuongea, unapoanza kutamka maneno, lazima uangalie, lazima uwe tafakari ndani, ujue kwamba huu ulimi wangu ama haya maneno ambayo naenda kutamka ni ya kujenga ama ni ya kubomoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukitaka kuimprove ama ukitaka kuendelea katika maisha, unapotamka jambo lazima ulitafune. Wanasema ya kwamba you think before you live ama ufanye nini? Au wazungu wanasemanga hivyo. Ufikirie kwanza. Kitambo maneno yatoke nje yakuje yakwame kinywani kwanza. Uyatafakari, uiangalie haya maneno ambayo naenda kuyatamka, yanaenda kubomoa ama yanaenda kujenga. Na inapoenda kujenga, yatajenga mjengo ambayo utakuwa mjengo ambayo utaishi milele, ama ni mjengo ambayo utapomolewa na wakati gharika itakuja. Bwana Yesu asifiwe. Ujue ya kwamba kuna mjengo tu ambayo unaweza jenga, lakini umejenga katika mchanga. Mvua inapokuja inang'oa ama inasomba huo mjengo wako unaenda. Na kuna maneno ambayo unaweza tamka na upomoe tu, ujue tu ya kwamba nimepomoa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba ulimi wako ndio unaweza jenga na huo unaweza kupomoa. Amen.
Amen.
Na Biblia inasema ya kwamba unapojenga kuna zawadi ambayo umeandaliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapojenga mahali kuna zawadi ambayo utaandaliwa, ambapo ni hazina unajiwekea, hazina ya milele, ya kwamba utakapotoweka hapa duniani, utakapofika katika hukumu, watakwambia kwamba mahali fulani ulienda ukajenga nyumba ya mtu fulani ilikuwa inayumbayumba, ukaenda ukasimamisha, hata we mwenyewe ulikuwa umesahau. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe ulikuwa umesahau, lakini unapoenda huko kitabu kinafunuliwa, wanaanza kusomea, wanakukumbusha mambo ambayo ulifanya mpaka ukasahau. Lakini kwa sababu ulifanya na ilifurahisha, yalifurahisha hata Mungu akasema ya kwamba hii inaenda kwa diary. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni hazina ambayo umejiwekea. Na unapotamani ama unapotaka kupokea uponyaji, lazima ufanye haya mambo. Jambo la kwanza, umpokee Yesu kama mponyaji na mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unapoenda tu kanisani unasema ya kwamba ninaenda kupokea uponyaji, lakini haujui ya kwamba anayeponya ni nani. Wewe unaenda tu kanisani unataka upokee uponyaji. Yule pastor ambaye unamwendea, yeye hana mamlaka ya kusema ya kwamba uponye. Anayeponya ni Mwokozi, anayeponya ni Yesu. So Biblia inasema ya kwamba unapoingia katika mkutano, unapoingia katika kanisa, unapoingia katika sehemu fulani, lazima uwe na hili jambo katika roho yako ama katika moyo wako ya kwamba Yesu Kristo ndiye mponyaji na mwokozi wa maisha yako. Hilo lazima ukuwe nayo. Unapojua ya kwamba Yesu ndiye atakaye kuponya, hata mtoto mdogo atakapokuwekelea mkono hivi, atakatamka mambo na ulimi wake, kwa sababu Biblia imeanza ikisema kwamba ulimi ndio inaleta uponyaji, ulimi ndio inaleta uzima. Atakapotamka ya kwamba huyu ndugu yangu, huyu dada yangu na akapate kubarikiwa, ama huyu mama, huyu baba akabarikiwe, imani yako, na kwa vile ulijua ya kwamba Yesu ndiye anaponya, Yesu ndiye anapeana uhai, Nakwambia ndugu yangu, nakwambia dada yangu, utapokea muujiza wako, utapokea. Lakini unapoingia kanisani unasema kwamba naenda pastor niombee nipone. Imani yako iko kwa pastor. Imani yako haijajua ya kwamba kuna yule ambaye atapitia kwake na wewe ukapona. Bwana Yesu asifiwe. So lazima ujue kwamba Yesu ndiye mponyaji na ndiye mwokozi wa maisha yako. Amen. Jambo la pili yafaa ujue, unapotamani uponyaji na ukuwe na maisha mazuri, lazima ujue, uamini umenunuliwa na damu yake Yesu. Ujue tu ya kwamba umenunuliwa na damu yake Yesu Kristo. Yeye alipokuja hapa duniani akamwaga damu yake, akalia msalabani, akateswa. Hiyo damu ambayo ilimwagika ilinunua wewe. Kwa njia gani? Bwana Yesu asifiwe. Makosa ama dhambi ambazo unatenda, damu yake iliyomwagika iko na uwezo wa kuosha. Licha utakuwa mchafu kiasi gani, utakuwa umeingia katika matope gani, lakini damu yake iko na uwezo wa kusafisha urudi kama kitambaa nyeupe. Biblia inasema ya kwamba theluji, unakuwa mweupe. Ulikuwa red lakini umekeuka, umekuwa mweupe kwa sababu hiyo damu imechukua uchafu wote ikaondoa. Unapoamini ya kwamba damu yake ilikununua, na kuambia ndugu yangu, na kuambia dada yangu, utakombolewa na utapokea muujiza wako. Wacha tuangalie mstari hapa katika kitabu cha Wakorintho nikimalizia. Wakorintho wa kwanza 6:20. Kuna yule aliyepata? Wakorintho wa kwanza 6:20 inasema, maana mlinunuliwa kwa thamani. Maana mlinunuliwa kwa thamani. Bwana Yesu asifiwe. Asingekuja wewe ungekuwa unajulikana, lakini kwa vile alikuja akamwaga damu yake, Biblia inasema ya kwamba mlinunuliwa kwa dhamana. Dhamana gani? Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu, kwa sababu mlinunuliwa kwa dhamana ama kwa thamani. Biblia inasema ya kwamba sasa mtukuzeni katika miili yenu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapoambia mtu weka tu hata wimbo, ama unapoambia mtu anza kuomba, ujue wimbo unaweza aibika, kwa sababu unapoimba mimi nasikia, unapoimba huyu anasikia, unapoimba jirani anasikia. Lakini wanakuambia kwamba kumtukuza, unaweza mtukuza hata kwa kuomba tu. Unapoenda katika mlango wako ama unapoenda katika chumba chako, unaanza kuomba, ukimsifu, ukimuinua, ukimwambia kwamba wewe unatosha, ukimwambia kwamba wewe uinuliwe, ukimwambia kwamba licha kando na haya mimi nisingekuwa hapa, kando na wewe mimi nisingekuwa hapa. Unamtukuza, unamwambia kwamba wewe unatosha katika maisha yetu, wewe unatosha katika ulimwengu wote. Huo ni ushuhuda ulio kamilifu. Unamtukuza, hakuna ambaye anakusikia, hakuna yule ambaye anakusikiza. Mwili wako uko na ujasiri, mwili wako uko na ujuzi wa kumtukuza yeye. Biblia inasema ya kwamba kwa sababu tulinunuliwa kwa thamana, sasa basi tukamtukuze. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe unaweza toka Jumatatu mpaka Ijumaa mpaka Jumamosi, Jumapili ndio hiyo, unakuwa busy, hata unasema ya kwamba leo siingii kwa ibada. Kwa hivyo hii wiki yote hautapata nafasi hata dakika moja ya kuambia Mungu ya kwamba asante, unatosha katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka ya kwamba ulinunuliwa kwa thamani. Nataka nikwambie kwamba wewe umeenda sokoni ukanunua mimea, umeenda kupanda. Mmea ndio huyo unakuwa unafika mahali ya kuanza kuweka matunda. Lakini unangoja matunda miaka na miaka haiweki matunda. Moyo wako utaanza kufili aje? Bwana Yesu asifiwe. Ulitumia gharama, ukatoka hapo ukaenda sokoni, ukanunua mmea, ukatoka hapo ni fea tena mpaka kwa boma, ukapanda, ndio hiyo mbolea uliweka, lakini mmea hauweki mazao. Bwana Yesu asifiwe. Fikra itaanza kuingia ya kwamba wacha nikaung'oe.
Fikra itaanza kuingia kwamba hii ni hasara. Fikra itaanza kuingia kwamba huu mmea unakula tu udongo wangu bure. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ulikaramika. Ndivyo hivyo Biblia inasema ya kwamba kwa sababu Yesu Kristo alikaramika kwa damu yake akatununua. Ndivyo basi Biblia inasema ya kwamba na tukamtukuze ambaye alituumba. Bwana Yesu asifiwe. Ujinga wetu na uzembe wetu na mzaa wetu ndio unafanya Mungu anasonga mbali kiasi na sisi, kwa sababu hatujatenga muda wa kuongea na yeye, hatujatenga muda wa kumtafuta. Bwana Yesu asifiwe. Karibu Yesu, karibu, karibu Yesu, karibu.
Karibu Yesu, karibu.